Kuna ule mkutano wa kongamano la walimu wakuu ama wakuu wa shule za msingi KEPSHA ukipenda, na mwenzangu Francis Mtalaki yuko ange kuweza kutupasha kila kinachojiri katika kongamano lile. Mtalaki, natumai unanipata vyema kabisa. Hapo jana kulikuwa na zogo, leo tulitaraji kwamba kongamano lile litafunguliwa rasmi na wakuu wa nchi, haswa Rais Uhuru Kenyatta. Ratiba imebatilishwa ama mambo yako namna gani kufikia leo?
Naam, asante sana kaka Lofty. Kwa sasa basi pako patulivu tu, si kama jana ambapo kulikuwa na rabsha na bugdha za aina yake kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea mle ndani, na ikiwa basi ndio siku ya pili ya kongamano hili la 14 ambalo linashirikisha wakuu kutoka shule za msingi kote nchini wakikongamana hapa, zaidi ya walimu 10,000 wapo hapa. Kwa sasa basi baadhi ya wale ambao wameratibiwa kuweza kuwahutubia walimu, kueleza masuala kadha wa kadha kuhusiana na mambo ya mtaala ambao umeanza kupigiwa mchakato kuhusiana elimu na kuboreshwa kwa elimu ya msingi katika taifa hili la Kenya, ndio wanaendelea kwa sasa. Lakini pia yapo mambo mengi tu ambayo walimu wanataraji, ikizingatiwa kwamba dalili zote zinaonyesha kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta asiweze kufika na kuweza kulifungua kongamano hili jinsi ilivyoratibiwa hapo awali. Lakini muhimu pia ni kwamba tunataraji waziri katika sekta ya elimu Ahmed kufika hapa kuja kueleza walimu ni kipi atakuwa nacho kwa meza, lakini niweze kuwashirikisha baadhi ya walimu ambao wapo hapa watueleze tu labda matarajio yenu ni yapi, ukianza na majina yako labda na shule unayotoka katika taifa hili la Kenya.
Kwa majina naitwa Mwengo Bonyo, natoka sub county ya Borabu huko Nyamira. Shule ni Riang'ombe Dioke Primary.
Matarajio yako kwamba waziri wa elimu atakuwa akifika hapa ndio muda mwafaka wa kuweza kusikia ni nini ambacho atakuwa nacho. Wewe kwa kama mwalimu unatarajia azungumzie nini?
Hasa tunatarajia kwamba ataongea juu ya challenges kwa katika shule zetu, na hasa katika hizi indiscipline cases za wanafunzi, na sana sana kuna challenge katika administration ya walimu kuwa na hizi mambo mengi sana, badala ya kufunza darasani, huwa walimu tunafanya kazi ya kama makarani. TBAD iko, NEMIS iko, na pia is appraisal performance contracting. Hizo ndio ikiwa inaonekana waziri wetu aweze kutupa kazi kamili ya kufanya katika shule sisi kama my teachers, ama watu achirie makarani, ama tuache mambo ya kufunza turudi darasani nini, tuwe makarani na tuwe managers. Those are the biggest challenges we have in our schools.
Lakini pia umesikia pale yule bwana ambaye ni mkurugenzi kutoka pande wa KCAD akisema kwamba mtaala huu pia mnafahamu, mufahamu zaidi, mukumbatie zaidi. Je, wewe una maoni yapi?
Kwanza kabisa hii ni the new curriculum, curriculum based, I mean competency based curriculum. It's a very good curriculum that we all of us support. Na wakitupa material ya kufanya hii kazi na wa provide every single material kwa wanafunzi, sisi kama head teachers hatuna issue yoyote, tutaendelea kufanya hiyo kazi, na we believe that the current curriculum we may introduce, it can push Kenya students and we can move further than where we are.
Asante sana. Leo acha nimpate mwenzako hapa. Majina yako alafu unieleze pia. Nimemwona bwana Sossion pale ndio katibu wa kwenu, na kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakijitokeza katika siku za hivi karibuni kwamba huenda pia mnataka donge zaidi kulingana na ule mkataba ambao mliweza kutia mwaka mmoja uliopita. Wewe unatarajia nini kutoka kwake?
Kutoka kwa Sossion. Mimi naitwa Mwalimu Kennedy Makoli kutoka Borabu Sub County, Nyamira County, shule ya Keginga Primary. Matarajio yetu ni kwamba Bwana Sossion kupitia kwake na chama cha walimu waweze kuisurutisha serikali na waziri anapofika hapa ili waweze kutupilia mbali ule mfumo wa delocalization. Delocalization yenyewe ni wazo mzuri, isipokuwa imekuja wakati mbaya ambapo wangefanyia wale walimu ambao wanapandishwa cheo waweze kuenda sehemu za nje kutoka kwao, lakini wale ambao bado tungali tunaendelea tungeomba kwamba tuweze kuendelea pale pale ambapo tupo na kazi iendelee kufanyika.
Wewe mwenyewe umehudumu katika shule ambayo unayofanya katika muda wa kiasi gani?
Miaka 5. Yeah.
Nasema miaka 10. Wewe unahisi kwamba unapaswa kuendelea miaka mingine 5 zaidi ama umekwisha timiza yale ambayo ulikuwa unataraji kufanya katika shule hiyo ambayo ya Borabu?
Bado tungali tunaendelea na natarajia kwamba naweza kukaa kama zaidi ya miaka 5 hiyo, hata miaka 9 hivi. Ndio.
Asante sana. Labda wewe kuna masuala ambayo amezua huyu mwalimu mkuu akasema masuala ya uhamisho kwa walimu wakuu kutoka shule moja hadi nyingine. Wewe ni swala ambalo labda linakutia tumbo joto.
Hii inanitia tumbo joto kwa sababu kuhamishwa ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu kwa sababu hapo tulikuwa tumejipanga kulingana na ile sehemu tunaishi.
Ina maana hutaki mabadiliko bwana?
Hatukatai, lakini vile imekuja kuja kwa haraka na kwa nguvu zaidi.
Alafu niweze kupata maoni yako kuhusiana na matarajio yako kuhusiana na kwamba waziri wa elimu atakuwa akifika hapa. Wewe unazungumzia kuhusu nini?
Kwanza tunatarajia azungumzie kuhusu FPE shule, namna shule ama namna walimu lazima walindwe na serikali. Na kwa vile vile lazima ashughulikie maneno ya delocalization, kwamba lazima maneno mazuri mengi yazingatiwe kabla mwalimu ahamishwe.
Asante sana. Labda nimpate huyu bwana pia majina yako, alafu utueleze shule unayotoka, alafu wewe uende kunieleza kwamba umesikia wenzako wakilalamika kuhusiana na mambo ya delocalization. Wewe msimamo wako ni upi?
Kwa majina ni Evans Masira. Nafundisha shule inaitwa All the Best Primary School in Bomet County. Kulingana na masuala ambayo yameibuliwa na wenzangu, mambo ya delocalization ni jambo ambalo nami ningesema lingeletwa kwa wale walimu ambao wanapandishwa vyeo hivi sasa. La pili, kwa hayo mengine juu ya mtaala wa elimu tunaungwa mkono sana. Hii elimu ya curriculum based curriculum ni nzuri, ijapokuwa vitabu vimechelewa kufika shuleni. Tuko katika tunaelekea muhula wa tatu na bado hatujapokea vitabu vinavyotumika katika mtaala huo.
Alafu pia bwana Wilson Sion amekuwa akisema kwamba mhula wa tatu ni kipindi kigumu, sawa, na wanaelewa, lakini wanahitaji matakwa fulani ambayo yapo kwenye ile CBA ambayo mliweza kutia saini mwaka uliopita, na kwa sasa kuna matakwa amesema kwamba iwapo serikali haitaweza kutimiza basi mtakuwa mnaelekea kwa mgomo. Wewe kama mwalimu, msimamo wako ni upi?
Hayo naunga mkono mimi. Sababu ni kwamba najua serikali ikishatia mkataba ni lazima itimize, na isipotimiza, wakati mzuri wa kuangalia ni upi wa kuwa na mgomo ni wakati ule angalau, hasa wakati tunaelekea katika mitihani na kadhalika.
Lakini ni muhula wa tatu, atakayeumia sasa unajua ni mwanafunzi wako na wa mwingine. Hauoni huruma kidogo?
Labda basi inakuwa ni makosa ya serikali kwa sababu wao ndio wametoa ahadi kukutana na union yetu mwezi wa Septemba. Labda hayo wangeyafanya mapema.
Matarajio yako kutoka kwa serikali na pande zote mbili?
Matarajio yangu ni kwamba serikali iongee haya maneno tunayofanya ya TBAD, ya NEMIS, hizo vitu zingefanywa na makarani wa shule. Kazi ya headship imekuwa ni kama sasa ni kama ukarani. Muda mwingi unapotezwa zaidi kwa kujaza hizo fomu.
Asante sana. Labda nimpate bwana wewe, na kuona pia umevalia magwanda kabisa, unaitwa kuanda kwa jina la John nani huyu? Kuja, ambaye pia chairman kutoka Gucha Youth. Wewe nieleze katika kongamano hili labda unatarajia nini?
Nilikuwa tarajia mengi, nilikuwa tarajia kwamba kuna masuala yatazungumziwa, hasa ukiangalia kuna vita baridi kati ya KEPSHA na KNUT. Nilikuwa dhani mambo kama hayo yatazungumziwa kwa sababu ni muhimu. Unajua KEPSHA ni professional, KNUT ni trade union. Sasa ukiangalia kulikuwa na vita baridi, hata ukiangalia kwenye taratibu utapata kwamba KNUT hao walikuwa hawajawakilishwa, na hayo nafikiri makosa.
Alafu pia tuweze kuzungumzia kidogo tu kuhusiana na huyu mwenyekiti wenu ambaye sasa jana kulikuwa na utata, alafu sasa anasema kwamba yeye yupo hapa kisheria. Wewe kama mmoja wa walimu na pia unawakilisha eneo la Gucha Kusini, mtazamo wako ni upi kuhusiana na mtafaruku huu ambao jana upo hadi sasa, lakini ni joto tu limetulia?
Naam. Anaweza kuwa yuko ofisini kihalali, lakini unajua kama kiongozi kuna ile tunaita kuwa servant leader, lakini kwa yeye anaonekana kama bosi. Kuna mama swala ambayo kwa mfano kuna shilingi 500 ilikatwa.
Kujulishwa, waliaona tu kwenye payslip kwamba zimekatwa. Sisi tulikuwa tarajia aje atuelezee kwa nini pesa ilikatwa. Wengi hawajui yuko ofisini kisheria kwa sababu alikuwa anatangazia watu kwamba yeye muhula wake umekwisha na ataenda nyumbani. Kwa hivyo wengi wa walimu walishuka bado kumuona yumo. Na kuna pia mambo ambayo yanamgusa. Inasemekana kwamba ni yeye alisign, inaitwaje hii habari ya delocalization, kama sisi ndio watu waliokuwa delocalized. Na inaonekana labda alifanya kwa njia ya fiche. Sasa hayo ni masuala ambayo wengi walikuwa hawakupendezwa nayo, na ndio sababu unaona anapigwa vita. Na ningekuwa yeye ningeenda nyumbani tu kama gentleman.
Akiondoka ndio itakuwa mwisho wa suluhu?
Haitakuwa mwisho wa suluhu, lakini kuna mambo ambayo yatakuwa yamesuluhishwa, ambayo yeye mwenyewe aliyafanya makosa. Najua hakuna aliyekamilika, hakuna ambaye yuko 100%.
Umesema ndipo kabisa. Labda niweze kupata mwalimu mmoja kama anaweza kuja kuongea nasi. Njoo hapa. Wewe majina yako alafu tueleze Bi Amina Mohamed atakuwa hapa. Kama mwalimu wewe unataraji nini kutoka upande wa kiserikali? Manake lile donge atalokuja nalo hapa ndilo itakuwa na kufaa wewe mwanafunzi uliyemwacha nyumbani kwa sasa, labda shule zimefungwa hivi.
Nafikiri Amina akija hapa na wenzangu na wenzetu wala wakubwa wetu kutoka ministry, tunatarajia kupata mambo fulani fulani, ufafanuzi juu ya elimu na vile tunaendelea na syllabus mpya ambayo imeletwa.
Wewe kwa maoni yako, huu mtaala mpya labda umeweza kufahamishwa, umeweza kupewa mafunzo kamili na unaufahamu?
It is there, but elaborately it has not been brought to the teachers vile inavyotakikana. Kwanza walimu wangeelimishwa mapema na wa uchukue uwe ndani yao ndio waanze kuelimisha watoto au wanafunzi, lakini ni kana kwamba wameleta haraka haraka na pengine haijawasaidia walimu sana. Kwa mfano yale maandalizi ambayo tunaendelea kufunzwa ni kama ni kama ni tofauti kidogo, na pengine ni tuseme yanataka muda to familiarize before you deliver. Yeah.
Na maoni yako kuhusiana na mgomo baridi ambayo labda chama cha KUNT ambayo ni mmoja wako?
Huu ni KEPSHA imeleta uongozi wa KEPSHA.
Lakini Bwana Sossion anasema kwamba si muhula wa tatu huenda kukakuwa na mgomo. Wewe kama mwalimu mkuu, maoni yako ni yapi?
Sijafahamishwa sana. Kwa hivyo kama mgomo unakuja na session ni viongozi wetu na walimu pia, kila wakati tunajua ufuata uongozi wa union, kwa sababu union ni mtetezi wao.
Ina maana kwamba nguvu zote mliwapisha wao, sio kwa chama. Sawa, asante sana. Labda tupate wa mwisho hapa anaweza kuzungumza nasi. Njoo tueleze majina yako, wewe unatoka katika kaunti gani na shule unayowakilisha, alafu tueleze matarajio yako kufikia sasa kuhusiana na kongamano hili. Ni siku ya pili.
Vizuri, naitwa Mwalimu Muna kutoka shule ya msingi ya Mumbi Kiano, kaunti ya Murang'a.
Na wewe labda kufikia sasa umejifunza kongamano la sasa?
Kuna mengi ambayo nimejifunza haswa kulingana na haswa kuwasiliana na wenzangu. Nimeweza kuangalia shida mbalimbali ambazo unapitia katika changamoto ambazo tunapitia. We have a lot to share with fellow colleagues. Yes.
Na pia nimemwona Bi Amina Mohamed amekwisha wasili, labda nikuache uingie ndani uende kusikiza nini ambacho atakuwa nacho. Naam, Kaka Lofty, basi kwa sasa ninaweza kusema kwamba Bi Amina Mohamed amekwisha wasili, hauwezi kumuona, lakini pale mbele nilipo ndipo huyo basi anaweza kuelekezwa katika eneo la kuweza kuwahutubia walimu ambao zaidi ya 10,000 wapo hapa, na tunaweza kusema kwamba wakati wowote kuanzia sasa basi mambo yote kule ndani yatakuwa yameanza kuiva, na basi mniruhusu tu niweze kuingia ndani, alafu watazamaji walioko nyumbani wakae mkao, kwani wataweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea hapa katika kaunti ya Mombasa, na hususan masuala ya elimu na kwa walimu ambao wapo hapa zaidi ya 10,000. Kaka Lofty.
Na asante.